Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kajenjere TV, popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super super. Dua, afya, uzima ni vitu vya msingi sana ili sisi sote tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Tunahitaji afya iliyo njema, tunahitaji dua, tunahitaji uzima. So popote pale ulipo, mshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuweza kukujalia afya yako iko barabara na hatimaye unaweza kuendelea na harakati zako za kila siku. Awali ya yote, mimi nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Na hapa namaanisha pindi tunapopakia video zetu au tunapo-upload, basi wewe unakuwa wa kwanza kuhakikisha video hiyo umeiona, alafu anayefuatia anakuwa ni mtu mwingine. Moja kwa moja katika meza yetu ya mahakama, moja kwa moja tunakwenda kuangazia ama kuchambua jambo ambalo limesababisha mimi na wewe tukutane hapa na hatimaye tunaweza kujadili moja au mbili. Actually, Kajala ambaye kwa hivi sasa amerejeana na mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, hatimaye ameweza kuonyesha mjengo wake. Mimi huwa nikizungumza watu huwa mnanichukulia poa, lakini kiuhalisia hili jambo nimekwisha lizungumza hapo awali. Nilisema kwamba moja ya masharti Kajala ameonyesha mjengo wake mpya huu ambao unauona hapo pembeni ni mjengo mpya wa Kajala. Sasa moja ya vitu ambavyo nilivizungumza kama mwezi umepita, wakati Harmonize anamtambulisha Kajala ndani ya ile yachi, wakavishana pete na mambo yakawa ni mengi. Mimi nilikuja kama Mr. Pimbi kuzungumza juu ya kile ambacho kinaendelea baina ya Kajala na Harmonize, lakini watu walionekana kunipinga, watu walionekana kucomment vile ambavyo mtu anajisikia. Sasa hakimu sahihi ni hakimu ni muda, muda ni hakimu sahihi sana. Nilivuta subra kwa wale wote ambao walikuwa wanatukana kwenye comment na kuniambia we, hayo mambo umeyajuaje? Hayo mambo ni mambo ya ndani na nini, wewe si nini. Guys, mimi nipo karibu na Harmonize, nipo karibu sio sana na Kajala, lakini watu wake wa karibu niko nao karibu. Hizi habari mimi nilizipata za chini ya carpet mapema tu, na nikaja nikazungumza kwamba moja ya masharti ambayo Kajala amemwekea Harmonize ili waweze kurejeana na kuwa pamoja kama mwanzo katika mahusiano ni masharti kama matatu hivi au manne. Nitakuorodheshea afu nitakuja kukuchambulia hii nyumba ya Kajala. Moja ya masharti ambayo Kajala alimpa, sharti la kwanza kabisa, Kajala aliomba gari lisilopungua milioni 500. Hayo ni masharti ambayo Kajala alimpa Harmonize. Anahitaji gari ya thamani lisilopungua milioni 500. Nilivyokuja hapa kuzungumza, watu wakaona kama Mr. Pimbi najiongelea tu ili mradi sina ninachokifahamu. Sasa mara baada ya Kajala kuomba gari la milioni 500, kitu kingine cha pili ambacho Kajala alikiomba mwanzo, nyakati zote ambazo Kajala alikuwa na Harmonize wanarudiana, Kajala alikuwa akiishi pale Konde Village ambako ndiko Harmonize yeye anaishi. Sasa this time Kajala alizungumza wazi na akamwambia Harmonize kwamba baada ya kununulia gari, kinachofuata mimi sitaweza tena kuishi pale Konde Village kwa sababu mahusiano yangu mimi na wewe yakifa, wewe Harmonize naonekana kama mimi nimefukuzwa, na hatimaye kwenye mitandao ya kijamii watu wanasema Kajala atimuliwa. Sasa Kajala alichokiomba ni kwamba ili waweze kurejeana baada ya gari, aliomba nyumba ya kisasa, awekewe kila kitu, decoration, awekewe furniture, awekewe kila kitu unachokijua, na iwe ni nyumba ambayo ni na hadhi ya yeye Kajala kuishi. As I'm talking right now, hapo pembeni unapotazama, hiyo ni video ambayo inaonyesha Kajala alikuwa akizungumzia mjengo wake eh. Sasa sharti la pili ndio hilo nimekuambia, ilikuwa ni hiyo hapo nyumba ambayo Kajala alihitaji kwamba anahitaji gari lakini pia anahitaji nyumba ya kisasa na gari lisilopungua lisilopungua milioni 500, yani gari thamani yake iwe inaanzia milioni 500 na kuendelea, vitu ambavyo Harmonize tayari amekwisha tekeleza. Na mimi video tayari nimesha inasa ya gari mpya ambayo Kajala amenunuliwa na Harmonize, na nitakachokifanya hapa leo leo pia nitaibua gari ambalo Kajala amenunuliwa na Harmonize. Unanielewa? Sasa kumradhi. Sasa sharti hilo ni la pili la nyumba. Sharti la tatu ambalo Kajala aliliomba kwa Harmonize. Kwanza kabla sijafika kwenye sharti la tatu ni kwamba sio kwamba Kajala hatoenda Konde Village, atakuwa anaenda mara moja moja, yani sio mara kwa mara, mara moja moja pale Konde Village ataenda, ila mara nyingi Harmonize yeye ndiyo atakaye kwenda hapa ambapo amemnunulia Kajala. Yeye Kajala pale Konde Village atakuwa anaenda mara moja moja kwa mwezi, mara tatu mara nne, around that. Alafu Harmonize yeye ndiye atakuwa anakwenda hapa kwa Kajala mara nyingi zaidi. So umeona kitu ambacho Kajala alikihitaji kutoka kwa Harmonize. Lakini kitu kingine ambacho Kajala alihitaji kutoka kwa Harmonize ama alimpa masharti lingine la tatu na kumwambia kwamba sasa hivi sitaki yale mahusiano ya kupigapiga tena mapicha, yaani kujirekodi rekodi kila wakati, kupigapiga mapicha na nini. Hivi ni vitu ambavyo Kajala alivikataa. Kwa hiyo sio kwamba hawatapiga picha wala sio kwamba hawatajirekodi video, maanake hamchelewi kuona video na picha mkaanza kurudi kuniambia Mr. Pimbi ulisema hawatajirekodi, ulisema hivi na hivi. Hapana. Kama unakumbuka kipindi cha Kajala na Harmonize, kipindi cha nyuma kabla hawajarudiana hivi sasa, yale mahusiano yao yalikuwa ni kujirekodi kila wakati, kila wakati kupiga picha, yani picha zilikuwa ni nyingi na video zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo sasa hivi Kajala ametoa sharti na kusema kwamba hahitaji tena picha mara kwa mara, yani mara chache kwa mwezi wakipata picha moja video moja inatosha. Ndio maana umeona huu mwezi wote umeisha, Kajala picha aliyoshare na Harmonize ni moja tu, nayo ni ile ambayo wako gym. Amini video ni ile ambayo unaona Kajala yuko gym pamoja na Harmonize naye yuko gym. Hiyo Kajala alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story, lakini pia Harmonize naye alishare kwenye akaunti yake ya Insta kupitia Insta story. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya masharti ambayo Kajala alimpatia Harmonize. Na sharti la nne ambalo Kajala alimpatia Harmonize ni kwamba Kajala mwanzo alipigwa pigwa sana na mapicha, yaani Harmonize alikuwa na matukio mengi. Kwa this time Kajala amemwambia yeye Harmonize ajishikilie, hahitaji tena kuona Harmonize akiwa na mapicha picha. Kipindi kile unajua Harmonize mara unamuona yuko na date na huyu, unamuona yuko na date. So this time Kajala amesema Harmonize ajishikilie, hatamani tena kuona drama zikiwa zinaendelea za Harmonize. So hayo ni baadhi ya masharti ambayo Kajala alimwekea Harmonize, na Harmonize ameshatimiza hayo masharti kwa asilimia kubwa sana. Gari tayari, ingawa Kajala hajalionyesha, lakini mimi picha ama na pamoja na video vyote niko navyo, namna ambavyo Kajala amekabidhiwa hilo gari na nyumba ndio hiyo nimekuonyesha hapo, unaiona hapo pembeni, hiyo ndo nyumba yeah. Kwa hiyo masharti makubwa yote ni kama Harmonize yuko anakwenda kuyamaliza yote. Sharti lililobakia gumu kwa Harmonize ni hilo kupunguza hizo drama za wanawake, ndicho ambacho Kajala amekiomba, lakini kupunguza idadi ya picha nyingi pamoja na video kujirekodi rekodi kila wakati, kitu ambacho Harmonize amekitekeleza. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo mimi nilitaka kushare na wewe. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Mimi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Until next time.